And here we are predominantly known to be eating hingo, but right now I think people have adopted eating of fish, given the fact that the value that the fish has. And I think it is working very well also in improving the economic status of our county. As you are aware, one of the objectives, I think, to eradicate poverty and to give nutritional values to the people who are eating fish. So this program has come at the right time when our people are also diversifying into blue economy. We have found out that we have a lot of potential in utilizing blue economy to improve our economic status and improve the economy of the country at large. We have a factory which, if it will be fully operational, then our fish will not lack market. We just have market close here, nearby here. And that is something which we have to really look into, because you may produce and then you fail to find a market to sell your products.
Na chakula unatoa wapi?
Chakula huwa tuna watu wa kaunti wanatuletea kwa sub county hapa, tunanunua hapo.
Mnanunua?
Yaani wako na ile ilikuwa tuna share nao. Wanatupunguzia bei, alafu sisi tuna
Kama hiyo mnanunua, hiyo ni kiasi gani? Ni size gani?
Hii nilichota tu kwa zile mali nanunuanga kwa gunia ya kilo 10.
Okay. Gunia kilo 10 mnanunua pesa ngapi?
Karibu 2,000 na karibu 400 hapo 300.
How do you deal with security?
Security niko mkali kidogo.
Wewe?
Kwa sababu mimi huwa sifanyi kazi mahali popote. Sasa nikipata sasa kama huyo nimekuja kunisumbulia vitu zangu zile na najaribu kufanya mradi zangu, lazima nikupeleke kwa sheria.
Na usiku?
Usiku huwa na patrol, lakini area hii si mbaya. Wakati nilianza hii mradi sasa naona hata jirani amechimba, mwingine ako huko, mwingine ako huko chini. Sasa ndio walianza kufikia, sasa tukawa wengi. Watu wakajua hii kumbe ni mradi mzuri, watu hawezi chezea.
Mko kikundi moja na hao wengine?
Na hii inakusaidia na nini?
Sasa hii tulikuwa na mandege, ndege zilikuwa zinakula sana. Lakini sasa wakati tulipata hii ndege haiwezi ingia hapa, haiwezi kula.
Kulikuwa na predator wengine wanawasumbua ama ni ndege peke yake?
Tulikuanga na hata zile kope hizi, mzee kope hizi nyoka, lakini wakati tuko na hizi sasa haiwezi ingia hapa ndani.
Ukisha harvest samaki utauza wapi?
Tuko na biashara, wafanyaji wa biashara wengine huwa wanahitaji samaki, lakini changamoto iko kwa harvest hapo, kwa sababu huwezi harvest samaki kama hujajua mahali unapeleka, na saa zingine mtu hapo ndio changamoto inakuanga, kwa sababu mtu anaweza kuambia nataka samaki, akikuja kwa kitimbwi mtoe samaki. Sasa yeye atataka, anajua tayari ushatoa samaki kwa maji, anataka nani sasa anaongea ile bei anataka kwa sababu ushatoa samaki nini. Lakini kama tungepata wale tunatoa samaki tunajua mahali zinaenda, hapo ingekuwa mzuri. Lakini saa zingine huwa inakuwa shida kidogo hapo.
This is 3 months and this is 4 months old. And it's a 4-month tilapia.
Weighs what?
We have not weighed it yet, but we are going to do the samples. We got it this morning before we do the sampling.
Hello. Hello. Welcome. I'm Nixon Atemesi, I'm a youth champion presenting Khwisero Star and Farmer Sunshines. So here is value addition of tilapia. This is a tilapia ravioli. So inside you have spinach, we have tilapia, we have fried onion, we have garlic, we have coriander or dhania. They are very delicious and we sell it at 100 shillings per plate.
What quantity of fish have you used to make this?
100 grams.
100 grams. So like the fish we have seen here, that tilapia.
Yeah.
Where do you sell this? Do you have a place where you sell?
Yeah, we are as a group, we open an eatery. So we normally sell from there. So person they come and then we sell them. They know when you go there, you get value addition of fish. So we normally sell them, and other the walk-ins, we sell them.
Current number of bonds within the group is 65 bonds. We have liner zile ambazo za makaratasi 13, earthly bonds 52. Most bonds are range from 100 meters to 450. 90% of members are level 1 farmers, 8 are level 2 farmers, 2 are level 2% are level 3 farmers. Achievements of the Kimuhila Aqua Field School. The number of fish ponds has increased from 42 to 65 fish ponds. Most community members have embraced fish farming as an alternative agribusiness venture. Through the establishment of credit facility within the group, the members are able to secure soft loans to buy fish inputs, hence reduce the cost. Improves living standards among the members due to the increased income through fish farming. It has promoted unity and brotherhood among members. The training has encouraged and promoted good aquaculture practices within the members.
This integrated farming is very important, na hiyo ndio kitu tunaenda tukijaribu kuhimiza wakulima. Usikuwe panga ya kukata pande moja, kuwa na mbinu ya kukata pande zote. Diversification is very important kwa sababu vile mmejipanga hapa na nyuki na kuku na maneno ya kulisha, na hata zile nilikuwa naulizia hapo, I was very quick to ask ile ni nini iko kwa bucket, kaka bucket pale, because maisha yangu yote mimi nimeona njugu kwa supermarket, sijaiona ikiwa kwa hiyo form. So nimekuja hapa nikauliza haraka haraka, na hiyo ni nini? Sababu sijaona maisha yangu, kumbe ni njugu, eh? It's an experience that I have had today. Sasa hii style ya kulima hauwezi kwama, kwa sababu ukikosa chakula ya samaki kwa sababu pesa haikukua, unaweza uza kuku ama uuze mayai ama asali, na zinasaidiana hivyo. Wakati umepata pesa kwa samaki, inaweza kusupport kuku wakati ziko chini. So that is the best way to go. And beyond this, kuna kitu kingine sasa hii mradi ya ABDP imekuja kutufundisha maneno ya kuharvest maji. Unaona hiyo liner na hiyo kidimbwi, samaki yes anakaa ndani hapo, lakini hiyo maji pia tunaitumia kulima. So kitchen gardening should also have been showcased here, kwa sababu hiyo maji iko kwa kidimbwi ya samaki, quality yake in terms of kulisha mimea inakuanga fertilizer. So along the kidimbwi unatakikana kukua huko na kashamba hapo ambayo unalisha na maji kutoka kwa shimo ya samaki, na hiyo pia inaweza kukupatia lishe bora na ukue wewe si mtu wa kutoka hapo unaenda kwa market kununua kitu ambayo ungejitengenezea wapi pale. There is also the aspect of feed, na feed kwa ukulima wote saa hii feed ndio imekuwa shida kubwa, kwa sababu hata zile kuku zinaweza kukula chakula, ukifanya hesabu ukute ile mayai inaweza shindwa kulipa nini hiyo chakula. So story na ututalisha namna gani na tupate value ni very important, and extension officer should be able to come to you kuwafunza. Si lazima 100% urely na chakula ya duka. Ni vipi tunaweza jipangia hapa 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 tu tujaribu kufanya our own food feed ambayo Si ya bei ya juu sana na zile vitu ambazo zinapatikana locally, but still mradi, and I hope CPC atawaelezea mradi una finance group gani hapa ili iweze kupata machine ya kuweza kutengeneza chakula ambayo mnaweza kuwa mna access kwa ukaribu na ambayo si ya bei ghali sana. Mjiulize kama tukilima mahindi na tukilima maharagwe na tukilima njugu na tukilima hii brachiaria molato ya kulisha ng'ombe na tukiuza, kama kuna ile inaweza kutoa pesa ambayo tunatoa kwa kidimbwi ya samaki. And that is why government is really encouraging it. Although tunataka chakula sawa, lakini pia hatulimi kwa sababu tunataka chakula. Yule mtu ako Kisumu na hana shamba, yeye atakula nini? Yule mtu ako Nairobi na hana shamba atakula nini? Lazima wewe sasa utapata pesa kwa yule mtu, kwa sababu yeye hawezi pata njia ingine, lazima auziwe. So we are producing not only for feasting on, but we also need to make money out of that. Lakini hakuna vile sasa utakamua ng'ombe upeleke maziwa yote kwa dairy na ubaki nyumbani unakunywa turu. You must satisfy your home needs first, then uende ukatafute pesa. So extension is very critical and it is important that, and I'm happy that you are testifying, kwa sababu pesa mingi sana hii mradi inaenda kusupport officers kuweza kukuja field kuwasaidia. I am very happy we are getting that feedback na kwamba wanakuja na ukulima wenu unalimwa sawa sawa kwa sababu mmefunzwa vizuri.
This journey began late last year, it was October 2021, when I saw that there was a gap in this sector of fish farming in this area. So not many people are venturing into this. Therefore, I got some guts and talked to my father. I asked for a piece of land, since it's the main challenge among the youth. So I asked him to secure some piece of land and some capital to start off with a 5 by 5 fish pond. That was the first one. So just to try if it really can work or not. So he supported me fully and gave me the funds and the land. And since I was still in school, he managed for me for some time before I finished it. So once I was done with my studies, I now came to now settle and manage it fully. So far, I have harvested that fish pond once. So this is the second stocking I've done, and the returns were quite promising. So I decided now to expand it more. I stocked the pond with 200 pieces of fingerlings. Yes, 200 pieces, and from the 200 pieces, mortality was very minimal. Only five fingerlings died. So I sold the remaining around 195 fish. I sold it to a hotel. It's a hotel around Chavakali. I sold the fish in terms of kilos. So per kilo it was 250 shillings per kilo. So I harvested them all at once, and the hotel, they came at the site and took the fish. So from there I got some money. Even I used it to pay some balances, for school upkeep.
How much? How many kilos?
So it was roughly 50 kilos.
50 kilos.
Yes, roughly 50 kilos.
At 250, that was 10K plus.
Yes, yes.
Okay.
So not less than 10,000. So since it was the first time, I think it was quite something good. Therefore, I decided to stock the second time, and just to make things better, the Khwisero County government, now Fisheries Department, they came along, registering fish farmers along this side. So I was among the group, and we were registered. Then we were told that it is through the ABDP program that we will be linked. Therefore, there will be some assistance we shall be given. So you have to choose between the dam liner or the predator nets, such. So I chose the dam liner, and they were true to their promise. So it came, and therefore we are now here. So far I've enjoyed the journey, since it's not something common in this area. So very many people come just to see how it is done. But I must also mention that there were some challenges, some criticism. Since it's not something new here, many people will tell me that the polythene is black, so the fish, the water will warm up and the fish will die.
So there was a challenge in convincing people that it is possible to rear the fish in polythene, not just the traditional earthen ponds.
What was the profit for that?
The profit for that, so I from that I got 13,000 shillings from that pond. So minus the feeds, some feeds, the cost of buying the fingerlings, I may say our profit was not that good, but not that big, around 4,000 shillings profit when you now minus the expenditure.
Do you see what is the level of profit you're expecting from here? Have you even tried to do some maybe background check on the kind of gross margins you can get on this kind of a venture?
Yes.
So that now that one I see it was about 30.7%, call it 31% profit.
Yes.
Eh?
Yes.
What about in this? When you increase this size from 25 square meters to 300, you have multiplied the area under aquaculture.
Yeah. Yes.
What is it that you're expecting from this? To ensure that as a graduate, it will compensate you enough to still feel comfortable to stay allowed.
So yes. Yes. Roughly from the estimates I've made, at the end of the harvest period, after harvesting, I expect around 150,000 from the estimates I have made.
As a youth, I am seeing there is a way in which you can also work hard. No? Many farmers are not able to commercialize this kind of a venture by linking to the market. You are energetic enough. In fact, you are lucky you sold it to a hotel. Can you create a great network within and also come up in a group like youth, where you can also borrow money from the government? There are several avenues. All right?
Yes.
Get money and expand it through this kind of ventures. You get it?
Yes.
Technologies, innovations, and also the type, the number of production. Many farmers are not able to do this. Management practices will matter, and that is the kind of differentiator I'm requesting you as a youth and other youths to try and get into. Even innovation, solar-driven paddles, Munala, let these youth be exposed to them. You also understand from university, you read it in theory.
Yes.
You now come to practice. You have the right skills to adapt. You can adapt easily.
Yes.
All right? You need to be talking about 2 to 3 cycles of harvest. I know Daktari will agree with me in this. So that you try to look at intensive farming, but by employing technologies, innovations, which our mothers and our fathers may not understand, but you can understand.